Leo ndio tarehe ya pili ya Ramadhani, na mada yetu ya leo inasema Ramadhanu ghayyarani. Ramadhanu ghayyarani, Ramadhani imenibadilisha mimi. Ramadhani itakubadilisha vipi wewe?
No. Bado.
Tukiangalia Ramadhani ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa ihsani, ni mwezi wa imani, ni mwezi wa amani, ni mwezi wa karamu, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa saada, ni mwezi wa ada, ni mwezi wa istifada.
Umeiona? Tubadilishe.
Na wengi katika Ramadhani huwa wakivuna kufanya khairat, na wengi katika Ramadhani hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na husababisha wakabadilika na wakajibadilisha kutoka katika maasi wakaingia katika twaa, na kutoka katika kuharibika wakaingia katika kutengea.
Tena tubadilishe.
Na tuna msemo ambayo unaosemwa na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, ni msemo mkubwa sana, umefungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badilika, jitambue, wacha mazoea. Naam, tubadilike katika Ramadhani, tuwe ni wenye nyoyo za Ramadhani na imani za Ramadhani na ihsani ya Ramadhani na wema wa Ramadhani. Badilika, tubadilike kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tuweni kama tutakavyosema, tutabadilika namna gani ama tumebadilika vipi? Jitambue, jitambue wewe ni nani binadamu. Umekuja duniani kwa muda mchache na muda mfupi. Wa ma hadhihi dunya bidari iqamati wa ma hiya illa katariqi ila alwatan. Hapa duniani si mahali pa kukaa, hapa ni njia ya kwenda katika alwatan, katika mji. Mji wetu nini? Ni peponi. Sasa badilika. Ramadhani ya kubadilisha na wewe ubadilike, isiwe Ramadhani ya kubadilisha na wewe hubadiliki. Tuangalie katika Ramadhani hili, vipi utanali saada. Si kwamba utakapokujiona nafsi yako imetengea na uko katika mahali pa kheri, mahali pa kunali saada, mpaka moyo wako ujae furaha na kuridhia kwa Mola wako. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akikuwafikia na akakuchagua katika hii kheri, vipi usifurahike? Kama jana tulivyoeleza, kwa kuwa kuna watu ambao mwenye kufunga liswali farhatani, farhatun inda fitrihi, yani liswali farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbi, yani anayefunga na furaha mbili, furaha akifungua mwadhini na furaha akikutana na Mola wake. Sasa katika furaha hizo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia, kwa sababu ukisha kubadilika katika Ramadhani ushakuwa mtu mwingine, ushakuwa mchaji Mungu, ushakuwa ni katika mawali Mwenyezi Mungu, ushakuwa ni katika ile Hizbullah, ala inna hizballahi hum muflihun, ni wenye ni saada na kulinda wewe usiwe katika wale waliojuta, watakuwa na majuto katika mwisho wa Ramadhani na mwisho wa umri wao na siku ya Kiyama, kwa sababu wametupa chance. Hili ni chance, hii ni nafasi, ni fursa yataka watu waipatilize. Usio ukajuta katika saa ambayo hayafai majuto. Usio ukahasirika katika mahali ambapo kwamba hapafai kuhasirika. Usio ukalia katika mahali ambapo hapafai kulia. Usio ukahuzunika katika mahali ambapo hapafai kuhuzunika. Suala linalokuja, limadha ghayyarani Ramadhan? Kwa nini Ramadhani imenibadilisha mimi? Kwa nini mimi nikabadilika kwa sababu ya Ramadhani? Ama kwa nini Ramadhani ikasababisha mimi nibadilike? Basi ziko sababu zimekusababisha wewe ubadilike kwa sababu ya Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani yenyewe inabadilisha. Kama tulivyosema jana, Ramadhani inabadilisha kila kitu, inabadilisha misikiti, inabadilisha ibada, inabadilisha ada, inabadilisha swala, inabadilisha ulimwengu, hali, vyakula, mali, maskini, matajiri, wanawake, wanaume, watoto, wote wanabadilika kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wanakuwa katika hali nyingine, kwa sababu Ramadhani inashuka rahmat na barakati. Ile rahma inawaenea watu wote. Ndio Mtume akasema shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Yaani Mtume aligawanya Ramadhani kwa vigawanyo vitatu, akasema kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la kati ni kumi la maghfira. Mwanzo kuna rahma Mwenyezi Mungu, kisha kuna msamaha Mwenyezi Mungu, kisha kuna kuachwa huru na moto. Na rahma hii huenea watu wote, kwa sababu rahma ni kama rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Na ni rahma ya Ramadhani huenea binadamu wote. Rahma ya Mtume huenea mpaka hayawani, huenea mpaka vitu visivyokuwa na roho, huenea kila mahali. Lakini rahma ya Ramadhani inaenea kwa binadamu, inaenea kwa pepo, inaenea kwa malaika. Zipoa za Ramadhani za msamaha zinaenea kwa waja wengi sana. Basi na mimi kwa nini zipoa kama hizi zisizunguke? Ikiwa mimi sitopata ile rahma ya Mwenyezi Mungu, basi mimi nimekoseshwa, na mimi nitakuwa ni mwenye kubakia mpaka uovu ikiwa sitopata rahma yake. Ndio katika hadithi moja Mtume asema, man lam yughfar fi shahri Ramadhan fa ayu shahri yughfar lahu. Mtume asema ikiwa katika Ramadhani hukusamehewa, utasamehewa mwezi gani? Ndio swala tunalosema, ikiwa hukufunga katika Ramadhani utafunga mwezi gani? Ikiwa hukusoma Qur'ani katika Ramadhani utasoma mwezi gani? Ikiwa hukufanya ibada katika Ramadhani utafanya ibada mwezi gani? Ikiwa hukutoa sadaka Ramadhani utatoa sadaka mwezi gani? Ikiwa hukutoa zaka Ramadhani utatoa zaka mwezi gani? Ikiwa hukurudi kwa Mwenyezi Mungu Ramadhani utarudi mwezi gani? Ikiwa hukutubia kwa Mwenyezi Mungu Ramadhani utatubia mwezi gani? Ikiwa hukutengea tabia zako kwa sababu ya Ramadhani utatengea mwezi gani? Ikiwa hukutoa katika Ramadhani, je, mwezi gani utatoa? Ikiwa hukuomba dua Ramadhani, je, mwezi gani utaomba dua? Utaona yote ni katika kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuenea katika ile rahma ya Mwenyezi Mungu. Ndio kaona hadithi iliyopokea Imamu Tirmidhi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika mimbar katika kitaraja cha kwanza alisema amin, na kitaraja cha pili akasema amin, na kitaraja cha tatu akasema amin. Mtume alionyesha jambo pia kwa maswahaba, jambo ambalo hajawahi kulifanya. Alipopanda kitaraja cha kwanza alisema amin, alipopanda kitaraja cha pili akasema amin, alipopanda kitaraja cha tatu akasema amin. Lakini maswahaba walikuwa wakisoma kwa Mtume, Mtume alikuwa ni mwalimu wao, wakipata elimu na darasa. Hawakukubali kuona Mtume amefanya jambo ambalo kwa lugha siku hizi tunasema jambo la bid'a, kusema amin mara tatu kwenye daraja. Ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, leo umefanya jambo kubwa sana wewe. Umepanda kitaraja cha kwanza umesema amin, ukapanda kitaraja cha pili ukasema amin, ukapanda kitaraja cha tatu ukasema amin. Ni vipi mambo haya? Mtume akamwambia, leo kumetokea jambo katika mimbari yangu. Nilipopanda kitaraja cha kwanza, Sayyidina Jibril sahibul wahi, mwenye wahi, alikuja na akanambia, rughima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alayhi. Asema imegagaa pua ya mtu ambaye umetajwa mbele yake kisha asimswalie mimi. Yaani mtu amehasirika, ataingia motoni anaposikia jina la Muhammad, anaposikia jina la Mtume kisha asimswalie, mswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Tena Sayyidina Jibril akamwambia Mtume, kul amin, sema amin. Mtume akasema amin. Hebu chukua uzito, dua isome na Sayyidina Jibril na Mtume tike amin. Kweli dua hii itarudi nyuma? Dua hii haitokubaliwa?
Mmoja tu dua yake inakubaliwa. Dua ya mtume tu akiomba inakubaliwa. Dua Sayyidina Jibril inakubaliwa. Je, Sayyidina Jibril ambe dua na mtume atikie amin? Wafikiria ni dua ndogo, ni dua kubwa kabisa yani. Sayyidina Jibril akasema mtu kama huyo ataingia motoni, sababu kumswalia mtume ni lazima na ni faradhi kulingana na nasi ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume sallallahu alayhi akasema, nilipopanda kitaraja cha pili, Sayyidina Jibril alishuka tena akanambia, rughima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma salaha qabla an yughfara lahu, imegagaa ile pua ya mtu aliyoingilia na mwezi wa Ramadhani kisha ukamalizika kabla hajasamehewa. Ramadhani imeingia, wewe kusamehewa madhambi yako, wewe uko wapi na Mwenyezi Mungu? Wewe uko wapi na Ramadhani? Wewe uko wapi na rehema ya Mwenyezi Mungu? Huku kugaga pua, wengine mtauliza nini maana yake? Maana kwetu hakuna, lakini Waarabu hakuna jambo la kumtusi mtu, la kumwaibisha mtu, la kumtaja mtu vibaya kama kumgagaza pua. Mtu akakuchukua akamgagaza pua yako na mchanga, huwa amekudharau, amekutukana, amekufanya mnyonge daraja mwisho. Kwa hivyo Sayyidina Jibril asema hivyo, kisha sema Mungu atamtia motoni, na Mtume sema amin. Mungu amtie motoni, na Mtume sema amin, na Mtume naye akasema amin. Alipopanda daraja cha tatu, Sayyidina Jibril akashuka akamwambia Mtume, rughima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibara falam yudkhilahu aljanna, amegagaa kwa ya mtu ambaye aliwapata wazee wake wako hai, watu wazima, kisha wasimtie peponi. Yani wewe upate babako na mamako ni wazee, kisha usiingie peponi. Yani usiwahudumikie, usiwasaidie, usiwaangalie, usiwapende, usiwafanye lolote. Wazee wako watakaopate radhi, na hasa wakiwa watu wazima ndio watakaokumbuka ile ihsani, na wewe uwatumikie na uwahudumikie. Ikiwa wewe utapata wazee wako watu wazima usikute peponi, basi umehasirika na utaingia motoni, kwa sababu wazee wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Kwa hivyo Ramadhani imenibadilisha kwa sababu ya kushuka rahma na barakat na anwar na asrar. Naam, Ramadhani imenibadilisha kwa sababu Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba wa kufungua kila kheri, na mwezi ambao watu huwa wanaswali, watu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, watu wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu, watu wako katika kurukuu, watu katika kusujudu. Ndio utaona katika miezi yote hakuna mwezi watu wanaoswali sana kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ghayarani, imebadilisha kwa sababu ya swala, na hakuna swala kubwa kama swala ya alfajiri na swala ya isha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna athqala salati ala almunafiqina salatu al-ishai wa salatu al-fajri walau ya'lamuna ma fiha la atawhuma walau habwan. Asema hakuna swala mzito, hakika swala mzito zaidi kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Yani wanafiki ni mzito sana. Mnafiki hawezi swali jamaa alfajiri wala hawezi swali jamaa isha. Akiswali moja moja tawala, ima taswali alfajiri kwa jamaa ama taswali isha kwa jamaa, lakini kuzichanganya, kuziswali kwa pamoja hawezi. Kwa Ramadhani imefanya mimi niwe sahali katika kuswali. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wa swala, lakini msaada kwa kusubiri na kuswali. Hii ni subra, ndio tukaambiwa jana, asiyamu nisfu sabri, huku kufunga ndio nusu ya kusubiri. Yani kule kufunga ndio katika nusu ya kusubiri. Ramadhani ghayarani, Ramadhani imebadilisha mimi kwa sababu ya kusoma Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipendelea Qur'ani ishuke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliposema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka Qur'ani. Sasa ikiwa imeshuka Qur'ani ni maana isome sana. Hatumaanishi kwa kuwa baada ya Ramadhani usisome Qur'ani au malanti usome Qur'ani. La, soma malanti, lakini Ramadhani engeza katika kasi ya Qur'ani, Ramadhani ongeza kusoma Qur'an. Tuweni kama mabwana wakubwa, Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i mwenyewe anakuambia katika mwezi wa Malanti sio Ramadhani, kila siku akisoma mswafu mmoja, kila siku ana ada ya kupiga mswafu mzima, kuanza alhamdu mpaka qul rabbin nas, kila siku. Hiyo ni Malanti. Hono ni mwezi usiokuwa Ramadhani, lakini ikija Ramadhani anaongeza, anasoma miswafu miwili. Katika Malanti anasoma kila mwezi mswafu mmoja, lakini Ramadhani anasoma miswafu miwili. Sheikh, leo umesoma mswafu mingapi? Leo siku ya pili umesoma juzu ngapi? Basi hata kama huwezi kusoma, angalau kila siku usome juzu moja pia utoshe. Kimalizika Ramadhani na umeweza mswafu. Lakini wewe Malanti ushiki Qur'ani na Ramadhani pia ushiki Qur'ani, basi wewe utakwenda kushtakiwa na Mtume. Waqala rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakwenda kushtaki. Fikiria, jaji ni Mwenyezi Mungu, mshtaki na wakili ni Mtume, anakushtaki wewe, anaambia ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wamechukua hii Qur'ani mahjura. Angalia lugha ametumia hapa, ametumia tashrif, inna qaumi ittakhadhu, ametumia taklifu, wamechukua hii Qur'ani, hadha alqur'ani ametumia tashrif, mahjura, mahjura. Wanazona kwambia hiyo mahjura yenyewe, mtu yote kia siku tatu hakusoma Qur'ani basi amegura Qur'ani. Ikiwa siku tatu kushika mswafu basi wewe umegura. Leo miswafu yameingia vumbi. Hata yasemekana kuna chuo kimoja mwalimu alikwenda kusoma dua mahali, aliposoma katika kusoma pale katika showcase akaona hela, akaona pesa, akachukua pesa kama zile, ule mwalimu akazitia katika mswahafu pale pale kwenye showcase, akafungua mswahafu akaweka hela. Na ndio Habib Saleh anakuambia pesa zake, hela zake kile katika vitabu vyake, vile vitabu anavyosomea hela huvitia ndani, pesa huvitia ndani, makajua hakuna shika kitabu. Sasa ule mwalimu akachukua hela na pesa akavitia kwenye mswahafu. Alipofikia kwenye mswahafu akaenda akasoma ile dua, ameitwa pale kufanya ruqya zunguo, akashika njia akaenda zake. Sasa wale watu wa nyumba wakaanza kutafuta zile hela na zile pesa, akatafuta akatafuta akatafuta. Yule mama akasema, hela pesa niliziweka kwenye showcase na hakuna aliyeingia isipokuwa huyu ni mwalimu, huyu ustadhi onyesha ni mwizi, sababu pesa zimekosekana baada ya kutoka yeye. Lakini sasa kumwambia ustadhi hawawezi, una haya. Wakakaa kakaa mpaka baada ya mwezi ikabidi wamfuatie ustadhi, bwana mwalimu, afwan bwana, siku leo tuje nyumbani kusoma, uliposoma kulikuwa na hela katika showcase, lakini tusikitika tuzioni. Je, umezichukua wewe? Ule ustadhi akamwambia, mimi siwezi kula haramu, wala mimi si mwizi, wala mimi sikuchukua, lakini ilikuwa ni mtihani namfanyia. Nilikuwa naweza kuona zile hela, akamwambia hela zenu nini, anaweza kuchukua nikaanusha, lakini twendeni nikawaonesha. Akarudi nyumbani ustadhi, katika ile showcase akachukua mswahafu akawafungulia, akamwambia hizi mbona usiweke mswahafu? Akaambia kwa ni mtihani afanyia, ni testi, ni majaribio. Je, nyinyi mwasoma Qur'an lakini nasikitika hamsomi. Hivi mwezi mzima hamujafungua mswahafu? Mwezi mzima. Wallahi kama mwasoma Qur'ani mngeliziona ndani ya mswahafu. Lakini onyesha udhaifu wa imani zenu. Nyinyi hamsomi Qur'ani, mswahafu basi wengine hawasomi. Leo umekwenda mahali unataka kusoma dua, umwambia yule mwenye nyumba nataka mswahafu, anakwambia ngoja nikaazime kwa jirani. Kwani kibakuli ni chumvi, anaenda kuazima mswahafu. Yaani nyumba baada ya kuwa haisomi na mswahafu hakuna. Leo wengine wanakuletea mswahafu umechanika chanika, umekatika katika, la awala lahu wala akhira lahu, hauna mwanzo hauna mwisho. Unaambia nataka mswahafu, sura za mwanzo hakuna, sura za mwisho hakuna. Je, mswahafu uno uko vipi? Leo unakwenda unataka mswahafu katika nyumba, mtu anakutolea mswahafu anasema ngoja nikukute vumbi, maana mswahafu hausomi. Anakukuta vumbi, anachukua kitambara anakukuta, hasomi. Leo unakwenda katika nyumba unataka mswahafu, unaambiwa hakuna. Bali wengine utasikitisha zaidi, utaona mswahafu umefunga na kamba barini, mswahafu warewarewa wacheza cheza, utafikiri ni ule papa ameanikwa, au utafikiri ni nguo zimeanikwa. Mswahafu unafungwa na kamba unacheza, hakuna. Kwa nini katika nyumba ya Muislamu hakuna kitabu cha Mungu?
Leo Sayyidina Khalid asema kwenda kuitetea dini, kwenda kupigana imetushughulisha sisi tusisome Qur'ani. Leo sisi tuseme nini? Tuseme simu zimesababisha tusome Qur'ani, kompyuta imesababisha tusome Qur'ani, TV imesababisha tusome Qur'ani, magemu yamesababisha tusome Qur'ani, video game imesababisha tusome Qur'ani, magazeti imesababisha tusome Qur'ani, habari imesababisha tusome Qur'ani. Leo Qur'ani hatuisomi. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Tukumbukeni kuna kesi kubwa Mwenyezi Mungu, tumegura Qur'ani. Basi tumegura, lakini Ramadhani turudi kwa Qur'ani. Kama tumeteta na Qur'ani, sasa tupatane na Qur'ani. Kama tumeteta na swala, sasa tuswali. Kama tumeteta na ubakhili na kutoa, sasa tutoe. Tumeteta na zaka, sasa tutoe zaka. Tumeteta na tabia nzuri, sasa tupatane na tabia nzuri. Ramadhani ghayarani, Ramadhani imebadilisha. Naam. Kabla ya Ramadhani tabia yangu ilikuwa ni ngumu, mwendo wangu ulikuwa ni mshupavu, siwezi kustahimili hata neno moja, kama siwezi kudungwa, nimekuwa kama kioo, sikubali kunakidiwa, nashuku kila sampuli na wadhania watu dhana mbaya. Yaani kuna wengine, kuna watu sampuli mbili. Kuna wengine katika malaiki wana tabia nzuri, katika yani miezi sio Ramadhani, lakini ya Ramadhani wanakuwa tabia mbaya, wanakuwa wajeuri, wakali, hawasalimiani watu, wanakuwa wako na hasira. Na kuna wengine ni kinyume, katika malaiki wanakuwa na tabia mbaya, wajeuri, wakali, lakini Ramadhani wanakuwa pole. Hao ndio wenye nyoyo za Ramadhani, hao ndio waipenda Ramadhani, wanabadilisha tabia. Kwa hivyo anasema Ramadhani imebadilisha. Katika kubadilisha Ramadhani, ijtanibu kathira min adhanni, kuepuka dhana nyingi kutokana dhana nyingi. Ijtanibu kathira, epukeni nyingi kutokana na dhana. Tusidhanieni watu mabaya. Si Ramadhani dhania fulani azipiga pesa za zaka, fulani amepa pesa kutupa, amepa msaada kutupa, fulani ni hivi, fulani mwizi, fulani ni hivi, fulani ni hivi. Tuwadhania watu mabaya, tuwasengenya watu. Waqulu linnasi husna, angalia Mwenyezi Mungu anasema waambieni kwa ajili ya watu ihsan, husna, maneno mazuri. Angalia Mwenyezi Mungu hakusema qulu lilmuslimina, hakusema waambieni Waislamu, waqulu lilmu'minina, la, ametumia nasi, maana nasi ni watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Waqulu linnasi, hasa mtu akija kukuomba pia usimtukane, usifukuze, usimwambie maneno machafu, mwambie maneno mazuri. Waqulu linnasi husna wa amma saila fala tana, mwenye kuomba usimshutukie, mwambie maneno mazuri. Tuwateni ufidhuli, tuwateni ujeuri, tuwateni kibri, tuwateni maneno mabaya. Ramadhani ni mwezi wa kuamiliana na watu vizuri, ni mwezi wa kusameheana, ni mwezi wa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ghayarani fi suluki, Ramadhani imebadilisha mimi katika mwendo wangu. Ramadhani imebadilisha mimi kwa sababu nilikuwa mimi nikistarehe katika malanti, nilikuwa sijali, sijui kama kuna mwenye kunipeleleza, mwenye kunisabu, lakini leo imeingia Ramadhani, zile shahwa zangu, matamanio yangu, ladha zangu zimeondoka kwa sababu ya Ramadhani. Ayyama ma'dudat, siku chache za kuhesabiwa. Wanazuoni wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu kusema ayyama ma'dudat, maana yake ni mwezi mmoja siku 30. Wengine sema ayyama ma'dudati, maana yake hesabu watu wote jua, watu wote miezi yote hawajui hesabu, lakini katika mwezi wa Ramadhani watu wajua hesabu, wajua tarehe. Tarehe za Kiarabu hazijulikani, miezi yote watu hawaangalii, hata kujua mwezi umeandama haukuandama, 29, 30, lakini Ramadhani mashaallah, kila mtu uko chonjo na mwezi, ataka mwezi, mpaka wengine hutuzudia wakaletea mwezi ambao kwamba hakuna kama. Ayama maadudat, siku za kuhesabika. Ramadhani watu wote wanajua hesabu ya tarehe, wanawake wanajua hesabu, wanaume wanajua hesabu, watoto wadogo wanajua hesabu, wazee wanajua hesabu, wavulana wanajua hesabu. Ramadhani ina hiyo. Kwa hivyo Ramadhani imenibadilisha zile shahwa yangu, imenibadilisha katika nafsi yangu, imeniambia nifanye mambo ya kheri na nikate zile ladha. Ramadhani ghayarani, Ramadhani imebadilisha fi hifdhi jawarihi, katika kuhifadhi viungo vangu. Angalia Ramadhani, Mtume anasema atakaone tabia ya mtu mzuri, anasema asiyamu, katika hadithi Ambapo kama Mtume anasema asiyamu junna, saumu ni kinga, yani kinakukinga na machafu, kinakukinga na moto, kinakukinga na mabaya, kinakukinga na maadui, kinakukinga na madhambi, kinakukinga na maasiya. Fala yarfudh wala yajhal, usifanye, usiseme maneno machafu, usiseme maneno, usijifanye mjinga, Usifanye mpumbavu, usifanye huna maana. Fala yarfudh wala yajhal, wala usifanye watu wajiga, watu wapumbavu, watu hawana akili, watu hawana elimu, watu hawajui. In imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul inni sa'im, inni sa'im. Mtume asema mtu akitaka kupigana na wewe, mtu akikutukana wewe, basi sema inni sa'im, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Wanazuoni kwambia sio mwambie, kule kunyamaza itakuwa ni jawabu kwa inni sa'im. Na ukitaka kumwambia mwambie, usimwambie hiyo ndio Ramadhani. Ramadhani ghayyarani, Ramadhani imebadilisha mimi fi maarifati sharifi al-awqat, kujua nyakati tukufu. Ramadhani ina nyakati ambazo kwamba ni tukufu, nyakati ambazo kwamba za kabuli. Ramadhani ile kwa umefunga wewe, kama Mtume alivyosema inna liswaimi dawatan la turad, kule kufunga ukisoma dua, dua zako hazirudishwi. Wakati wa kufungua, inna liswaimi inda fitri dawatan la turad, wakati wa kufungua madhini pia ukiomba dua, dua yako hairudishwi. Wakati wa saa 8 za usiku dua yako hairudishwi, wakati wa saa 8 za usiku. Wakati wa maladaku, wakati wa kula daku, dua yako hairudishwi. Wakati wa alfajiri dua yako hairudishwi. Dua za kubaliwa. Zengea ukitaka dua, zengea ile channel ambayo kwamba dua utazipata swafi. Dua ni usiku, dua utangulize kwa sura Yasin. Dua ni uangalie wakati wa ijaba. Kuna nyakati nyingi za ijaba, lakini katika Ramadhani wakati wa ijaba ni wakati wa mchana, wakati wa kufungua madhini, wakati wa daku, wakati horo ndio dua zajibishwa. Mwenyezi Mungu asema katika aliposema baada ya saumu, mwisho alisema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibuni waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha salaka ibadi, wakikuuliza wewe waja wangu, gale Mwenyezi Mungu asema sisi ni waja wake, anni, kuhusu mimi, fa inni, basi hakika yangu mimi, qaribun, niko karibu sana, mujibu, qaribun, karibu sana, ujibu, najibisha da'wata da'i. Gale Mwenyezi Mungu asema fil mudhari alhal wal istiqbal, maana najibisha sasa na siku za mbele. Ujibu sasa najibisha, ujibu zama za mbele najibisha. Da'wata da'i, dua ya mwenye kulingania, idha daa, pindi akilingania mimi, falyastajibu li amri. Sasa takeni kujibishwa kwa sababu yangu mimi, waliuminu bi la'allahum yarshudun, enda mkaongoka. Ramadhani badile kwa ghayarani imenibadilisha, Tumeambiwa tubadilike. Kisha Ramadhani tuambia nini? Baada ya kuambiwa badilika, tuambie jitambue. Ramadhani arafani, Ramadhani nifa mimi nijitambue. Yale ya maneno ya Mufti alisema, jitambue, badilika, wacha mazoea. Tumesema tumebadilika katika Ramadhani, na tubadilike, tubadilike kwa tabia, tubadilike kwa ibada, tubadilike kwa mambo mazuri, tubadilike kwa kutoa, tubadilike kwa kila kheri. Lakini pia tujitambue. Ramadhani arafani, Ramadhani biqadri nafsi, Ramadhani imenijulisha mimi. Leo binadamu namna gani anavyoghurika na hali yake, anavyoghurika na mali yake, anavyoghurika. Lakini Ramadhani imesababisha mimi nijue kwa Ramadhani nataka niswali sana, Ramadhani nataka nisome Qurani, Ramadhani nataka nimtaje Mwenyezi Mungu, Ramadhani imenijulisha mimi nataka nitoe sadaka. Mtume anasema afdalu sadaqati sadaqatu fi Ramadhani, sadaka bora ni katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imesababisha mimi nifanye wingi katika kutoa. Ramadhani arafani, Ramadhani imenijulisha mimi kwa kuwa mimi naweza kukaa na njaa na ilhali hakuna mwenye kunikataza. Leo wewe hukufungwa mikono, hukufungwa maguu, lakini umejizibia kula. Unaweza kula tena, unawacha zitu za halali fadhila na ni haramu, licha za haramu. Kula si haramu, kumwingilia mke wako si haramu, lakini kwa sababu ya Ramadhani umeacha kula, umeacha kunywa. Hebu wewe nao utakwenda nyumbani kwako utakula, nani atakukataza? Utaingia chumbani ule, Utaingia jikoni ule, utaingia store ule, utaingia chooni ule, nani atakataza? Leo katika Ramadhani nani atakataza uende hoteli ambapo kama hoteli zilizofunguliwa uende ukale? Nani atakataza kwa hela zako, kwa pesa zako? Unaweza kula bwana. Unaweza kununua chakula sokoni ukaja kapika nyumbani. Unaweza ile futari iliyopikwa jana ukala. Lakini Ramadhani imekuambia wewe usile, usinwe, usiingilie mke wako. Ramadhani wa arafani, badilika, jitambue, jitambue wewe ni Ramadhani, na Ramadhani imekuja kwa sababu yako wewe. Ramadhani, Mtume kwa maswahaba, jaakum shahr Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umeajilia bwana. Ndio tunaona Mtume akatoa khutba sisi watu imeajilia Ramadhani. Ramadhani mwezi kadhaa, Ramadhani mwezi wa baraka, Ramadhani mwezi wa subra, Ramadhani mwezi wa riziki, Ramadhani, Ramadhani, ili wewe ujitambue. Vipi ya Muislamu ujitambue na Ramadhani? Vipi ya Muislamu humsujudii Mwenyezi Mungu? Vipi Ramadhani wewe huswali? Umerudi nyuma katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini urudi kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Ramadhani imekwambia yani, jitambue, badilika, wacha mazoea. Wacha mazoea. Kama ulikuwa uswali alfajiri, sasa swali alfajiri. Kama ulikuwa usomi Qur'ani, sasa soma Qur'ani. Kama ulikuwa nyumbani uswali, sasa swali nyumbani. Kama family yako iswali, sasa walazimishe kuswali. Wacha mazoea. Sisi tuifanya Ramadhani ni kama mazoea. Leo Ramadhani ifanye ndio mwezi ya michezo, lakini sasa tumefungika tena ya michezo. Wacha mazoea, ikawewe uangalia ma TV, kuangalia vipindi ambapo kwamba almusalsalat, ambapo vipindi sio kuwa na maana, vipindi ambavyo kwamba zinaharibu imani yako. Wacha mazoea. Angalia sisi tumebadilishwa, tumefanya mangapi ambayo kwamba tulikuwa hatuyafanyi. Mambo mingi tumefanya kwa sababu haya maradhi. Tumekuwa osha mkono, tulikuwa tuoshe mkono, tumekuwa vaa maski, tulikuwa tuvae maski, tulikuwa tukiambatana, sasa tuko mbali. Yote tumeacha kwa sababu ya amri na inayotakana na serikali. Je, amri ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ataka katika Ramadhani tufanye hivi, tufanye, tusifanye hivi. Mtume ataka tufanye hivi, Mtume ataka tufanye hivi. Tuweni kunu rabbaniyin, tuweni watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mada yetu ya leo ni Ramadhanu ghayyarani, Ramadhanu arafani, utruki alada. Yani Ramadhani imenibadilisha mimi, Ramadhani imenijulisha mimi, Ramadhani imeniambia niache ada na niache mazoea. Tuacheni mazoea, sisi tuna mazoea. Ramadhani zetu hatubadiliki, tuko vile vile. Nataka tubadilike, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Siku zote ile mwisho ni bora kuliko mwanzo. Isiwe Ramadhani hii kama Ramadhani ya mwaka jana na mwaka juzi. Tuongezeni ibada, tuongezeni Qur'ani, tuongezeni sadaka, tuongezeni zaka, tuongezeni tabia, tuongezeni mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Ajalie min alladhina sami'u qala fattabi'u sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'zama ala ibadihi minna bima dafa'a anhum kaida ash-shaytani wa fanna wa radda amalahu wa khayyaba dhanna idh ja'ala as-sawma hisnan li awliyaihi wa junnah وفتح لهم به أبواب الجنة وعرفهم أن وسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة وإن بقمعها تصبح النفس المطمئنة ظاهرة الشوكة في قصم خصمها قوية المنة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد الخلق وممهد السنة وعلى آله وأصحابه ذوي الأبصار الثاقبة والعقول المرجحنة. Amma ba'd, tuko katika kueleza leo shurutu somi albatinatu, sharuti za somu, sharuti za ndani. Somu ina shuruti aldhahira na kuna shuruti somi albatina. Shurutu somi aldhahira ni vile tunavyojua sisi ya kuwa mtu hawezi kufunga ila awe ni Muislamu, awe amebalighi, awe ana akili, awe anaweza kufunga. Zile zote ni dhahira. Na sharuti za ujubi saumi tunavyojua ni kukamilika Shaabani Siku 30 au kuonekana kwa mwezi, kutiania usiku kila siku na nyinginezo. Hizo zinaitwa shurutu dhahira, shurutu somi dhahira. Kisha kuna shurutu somi batina. Kama swala ina sharuti zake, shurutu salati adhahira ni zile tunazojua sisi, ni kwa huwezi kuswali mpaka uwe huna najisi, uwe na sitara, uwe umejisitiri, uwe na udhu. Ndio sharuti za swala na kuweza kuswali zilikuwa dhahiri, kuingiliwa na wakati. Na somo ina sharuti za dhahira na ina shuruti somi albatina. Tueleza sisi shuruti somi albatina. Kuna sharuti za somo ambapo kwamba ni za ndani, ndio ikagawanywa ile somo ikawa kuna somo la umumi na somo la khususi na somo khususi al-khususi. Somo umum ni somo ya watu wote, ni kuacha kula na kunywa na kuacha matamanio yake halali. Somo khususi ndio somo ya mtu kujizibilia vile viungo vyake vinavyojulikana, viungo saba: kuhifadhi macho yake, kuhifadhi pua yake, kuhifadhi mdomo wake, kuhifadhi masikio yake, kuhifadhi mikono yake, kuhifadhi miguu yake, kuhifadhi tumbo lake. Zile ni katika khususul khusus, na hiyo ndio shurutu somi albatina, sharuti za somo ya ndani. Ndiyo maana ya neno la saumu. Maana swama Kiarabu ni lughatan, maana yake al-imsak, ni kujizuilia. Man amsaka an nadhari faqad sama an nadhari. Man sama an simai lagwi, man sama man amsaka an simai lagwi faqad sama an simai lagwi, mwenye kujizuilia masikio yake kusikiza maneno ya upuzi huwa amefunga. Man amsaka anil fuhsh walkadhibi walghiba, mwenye kujizuilia maneno machafu na urongo na kusengenya, ule huitwa swama anil kadhibi walghiba walfuhsh, huwa amefunga. Ndio maana ya kufunga. Kwa hiyo viungo vyote vina saumu. Usiwe umefunga kula na kunywa, umefunga mdomo, lakini mambo mengine ya mdomo hukuyafunga, mambo mengine ya masikio hukuyafunga, mambo mengine ya tumbo hukuyafunga. Ndio hiyo somo salihina ni kafu jawarih anil atham, ni kuhifadhi viungo na mambo ya madhambi. Nao ni mambo sita: mjito, usiangalie kwa mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asema kul mu'minina yaghudhu min absarihim, kisha kama kul mu'minati yaghdhudna min absarihinna, ni somo. Na Mtume akatwambia an-nadharatu sahmun masmumun min sihami iblis la'anahu Allah, faman taraka khawfan min Allah atahu Allah azza wa jalla imanan yajidu halawatahu fi qalbi. Kule kuangalia kwa matamaniwa ni chembe katika chembe za Ibilisi kuwa mlani. Ukiacha kuangalia kitu cha haramu kwa kumwogopa Mungu, Mungu atakupatia imani, utaipata utamu wa imani ndani ya moyo. Ndiyo sisi ni muumini. Mungu atuambia ladhina man kutiba alaykum siyam. Kwa hivyo imani ina tamu yake. Je, sisi tutapata tamu ya kufunga? Ikiwa tutapata tamu ya kufunga, basi tujue tumetekeleza shurutu somi albatina, sababu haipatikani tamu ya kufunga, haipatikani halawa ya somo bila ya kuwa na shurutu somi albatina, sharuti za somo za batina, sharuti za somo za ndani. Na Mtume katika sababu matano ya haribu somo, akataja urongo, kusengenya na yamini la urongo na kutafita wanadharu bishahwa. Jambo la pili ni uhifadhi ulimi na kuropokwa, uhifadhi ulimi na kutokuwa na maneno. Wengine wakifungwa waropokwa, kutokuwa na maneno yasiyoeleweka kama walopishwa, au ropokwa kutokuwa na maneno kama mlevi. Na isiwe kufunga imefanya uropoko. Usiwe na uongo, usiwe na kusengenya, usiwe na maneno machafu, usiwe na maneno mazito, maneno mabaya, usiwe mtesi, usiwe na zita.
Akikuita mkali, wanitia nini? Wewe huoni kama nimefunga? Akikusalimia wasalimia nini? Wewe huoni saumu kali leo? Na wewe umefunga saa zote, umenyamaza, shughuli ya ulimi wako, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako saa zote mtaje Mwenyezi Mungu, ulimi wako saa zote wasoma Qur'an. Fahadha somu lisan, huyo ndio somo ya ulimi. Ulimi wewe mtaje Mwenyezi Mungu saa zote, na macho saa zote waangalia Qur'an, utakuwa wewe umefunga. Sasa tunasema somo ni kinga, kama tulivyoambiwa, ukifunga usitukanane, usipigane, na mtu akikosea basi kule kunyamaza kwako yeye mwenyewe atakuwa amejielewa, uko huu bwana amefunga. Na ndio ugonjwa uliokuwepo leo, twafunga lakini kusengenya hatuachi, na kusengenya ni kubaya katika Uislamu. Mtume alituambia zaidi ya zina ya 36. Afadhali mtu azini mara 36 kuliko kusengenya. Na kusengenya kupi? Kumtaja ndugu yako kwa jambo analochukia. Akaulizwa Mtume, je, kiwa nalo utakuwa umemsengenya? Je, kile analolisema kiwa hana utakuwa umemsingizia. In kana fihi faqad irtabta, ikiwa nalo umemsengenya, maana umezungumza jambo na yeye hayuko, ndio maana kusengenya. Na ikiwa nalo umemsengenya, ikiwa hana faqad bahatta, umemsingizia, ni buhtani, ni uzushi, umemzulia urongo. Jambo la tatu katika sharuti za kufunga za ndani ni kafu sam'i anil isghai ila kulli makruhin wa haram, ni sikio lako ulikataze lisisikize kila jambo la makruhu na kila jambo la haramu. Usikize muadhini, usikize Qur'ani, usikize kasida za nashairi za Ramadhania na tashiti kupata nishati ya Ramadhani. Lakini ukisikiza sema sikusema, nimesikia, hujui kwa kuwa almustami'u sharikun liqailihi, ule mwenye kusema na wewe ni mwenye kumsikiza mko shirika, kwa sababu lao angelipata mwenye kumwambia angelisema nini, angelisemaje? Lakini sikio ni shirika na mwenye kuzungumza, na ndio tunaona hata Qur'ani inatuambia samauna lilkadhib. Hakuambiwa ni wenye kusema urongo, wasikiliza sana uongo. Usisikize urongo. Ukisikiza sikio lako uwe ni sikio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwambia Mtume kul huwa, wale wanafiki walimwambia Mtume kul huwa udhun. Mwenyezi Mungu akamwambia kul huwa udhunu khair. Mtume ni sikio la khair, asikiza mambo ya khair, asikiza liudhuru, asikiza mtu atakayekuomba msamaha. Na Mwenyezi Mungu akatuambia kuhusiana na Mayahudi, laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim suht. Je, hawangekataza wale watu wa Mungu, wachaji Mungu na wanavyoni wao wasiseme maneno ya madhambi? Mtu akisema maneno ya madhambi usimsikilize, mkataze, mwambie bwana usisengenye, wewe umefunga, usiharibu somo yako, kaniharibia na somo yangu. Kusengenya hakufai. Usiangalie kile kifai kuangaliwa, usiseme maneno hayo, wewe ndani ya somo. Ni sikio lako ndio na amri laamrisha mema, amiratun bil ma'ruf nahiyatun 'anil munkar. Kwa sababu ukisikiliza utakuwa na wewe Mwenyezi Mungu akwambia innakum idhan mithluhum, mtakuwa na nyinyi mfano wa wale wenye kusema kitu na wewe ukamsikiza na wewe uko. Ndio Mtume akasema al-mughtabu wal-mustami'u sharikani fil ithm, mwenye kusengenya na mwenye kusikiliza wako shirika katika madhambi, wataganiana yale madhambi. Ni kama mahali kuna matunda yakaibwa na kipofu na kiwete. Ndio mfano wa mwenye kusema, mwenye kusengenya na mwenye kusikiliza, kwa sababu wewe wasikiliza na yule ndio kipofu, na yule ambaye kwamba mwenye kuchukua matunda naye ni yule kiwete, na kiwete hawezi kupata matunda bila ya kupata kipofu kumbeba. Jambo la nne ni kuzuilia mkono na kuchukua.
Kuwa vitu vya haramu na kumpiga mtu na kumnyoshea vidole mtu kwa vibaya ni katika mambo ya haramu, na maguu yasende katika mahali ya kukatazwa na Mwenyezi Mungu, na tumbo kisile chakula cha haramu, ulizilie tumbo lako na chakula cha haramu, utakuwa sasa wewe hapo umefunga, na funga yako itakuwa umefunga na umetekeleza shurutu saumi albatina, umetekeleza sharuti za somu za ndani. Hizo ndio sharuti za somu za ndani. Ikiwa wewe utafunga dhahira, umeacha kula, umeacha kunywa, lakini bado waangalia ya haramu, bado wasema kilichokatazwa, bado wasikiliza kilichokatazwa, bado washika kilichokatazwa, bado waenda kilichokatazwa, bado wazengea iftari ya haramu, ya wizi, ya uongo, ya udanganyifu, utakuwa wewe bado saumu yako hujatekeleza shurutu saumi albatina, hujafunga kisawasawa, hujafunga ile saumu inavyotakikana. Mfano wake utakuwa kama wewe umetawadha ukaenda ukaswali ilhali una janaba bila ya kuoga. Tawadha, umetawadha, umetekeleza shurutu dhahira, ndio kufunga, ufunga, hukula, hukunwa, umeacha matamanio yako halali, lakini yale haramu hukuacha. Utakuwa wewe ni mfano umetawadha ukaswali bila kuoga janaba, na lazima uoge janaba mwanzo usafishe ndani, kisha ndio uchukue udhu wa nje. Kwa hivyo ukiamua wewe kuwa haya leo naingia kisomo, basi nimeamua mimi viungo vangu vote havitomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitafunga viungo vangu wote, vitasaidiana na mimi kufunga. Utakuwa hapo ndiyo saumu umefunga vile inavyotakikana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam inna sauma amana falyahfadh ahadukum amanata, saumu ni amana. Mmoja wenu akifunga hifadhi amana yake. Akasoma Mtume, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu awaamrisha mtekeleze amana kwa watu wake. Mtume aliposoma aya hii, wadaa yadahu ala sam'ihi wa basarihi, akaweka mkono yake Mtume katika masikio yake na katika macho yake, kisha akasema samu amana wal basaru amana, masikizi ni amana na macho ni amana. Walaula annahu min amanati sawmi lama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam falyakul inni swaim. Ingekuwa si amana hizo, Mtume hangelimwambia ule mwenye kutukanwa, mwenye kukosewa, mwenye kutaka kupigwa, mwenye kutaka kuuliwa, mwenye kuambiwa maneno machafu, mwenye kuambiwa maneno mabaya. Mtu akikwambia yote hayo, mwambie wewe ufanya nini? Nimefunga. Saumu ni amana, yataka kuhifadhiwa, uitunge ile saumu, usiharibiwe saumu. Pale umemwambia mtu vizuri sana akikukosea au akikutukana au akikutolea maneno au akikukejele au akikudharau au akitaka kukupiga, unapomwambia mimi nimefunga, maana hifadhi ni amana ya Mungu, hii ni amana ya watu, mimi nimefunga, mimi usiniharibie saumu yangu. Umemwambia neno zuri sana na umetekeleza kuhifadhi zile shurutu saumi albatina, umetekeleza kuhifadhi sharuti za somu za ndani na somu inao ndani. Kuna wengine hufunga juu juu, hufunga juu juu, hufunga kimaganda tu, somu yake iko juu juu tu, yuko juu juu, onekana watu wamefunga. Na kuna watu hufunga somu zile za ndani, huwa amekaa kisomo kikweli kweli, hasengenyi mtu, hatukani mtu, hamtili fitina mtu, hasikizi maneno kusengenya, hasikizi maneno mabaya, havuti harufu ya kitu kilichokatazwa, hendi mahali pabaya, hashiki kitu kibaya, hali chakula cha haramu. Yeye Ramadhani mzima viungo vyake viko katika kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umetekeleza shurutu saumi albatina, sharuti za somu za ndani. Na somu baada kwa ina shuruti, na tumeeleza sharuti za somu ni hifdhul jawarih, ni kuhifadhi vile viungo vyako, na tukavitaja vile viungo ambavyo kwamba tunavyoviona za nje na viungo ambavyo kwamba ni ndani, nazo ni tumbo kulihifadhi na kula chakula cha haramu. Kadhalika pia ni somu tutaeleza na bado tutaendelea kueleza somu Na ahdafu na aghrad, kuna malengo kule kufunga, kuna malengo na kuna ahdafu. Kipindi kifuatacho tutaeleza aghradu saumi wa ahdafuhu, malengo ya saumu na shabaha yake. Kule kufunga, wafunga kwa sababu wajifungia tu, umeamka na njaa tu, kula ukunywa, basi ndio hiyo maana yake ndio kufunga, au kuwalenga nini? Ule mlengo wa saumu, kule kufunga yako, kukaa kwako kutokula na kutokunywa, kuacha matamanio yake, kuna malengo gani na ya kuelekeza nini? Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, atujalie somo zetu ni kukubaliwa, atukubalie swala zetu, atukubalie Qurani yetu, atukubalie tahajjud zetu, atukubalie, atujalie ni wenye kukubaliwa, makbulini, wenye kukubaliwa ndio hilo kubwa, na somo ndio itakanayo. Tusiwe tumefunga kisha ikiwa saumu haikukubalika au saumu ikiwa haina kabuli, itakuwa haina maana. Kama umefanya kazi mtana kutwa, jua limekupiga, jasho limekutoka, kiu imekushika, njaa imekushika, ikifika jioni yule tajiri yako akupatia ile kazi amekataa kukulipa mshahara. Akumuuliza kwa nini umekataa kulipa mshahara, na mimi kama nifundi wa kujenga nimekujengea, na mimi kama nifundi wa wiring nimekufanyia wiring, na mimi kama nifundi wa kufukulia mashimo nimekufukulia. Akwambia la, siwezi kukulipa, sikukwambia unijengee hivi, sivyo jengo linavyojengwa, sivyo magano yetu, umeniharibia, umenitia hasara wewe, umenitia hasara ya simiti, umenitia hasara ya chuma, umenitia hasara ya maji. Jengo litavunjwa upya, litakuja fundi mwingine kesho jengo upya. Umejenga nini wewe? Wewe ndio wa kunilipa mimi. Ndio somo nayo ikiwa haikuwa na somo ikiwa haikukubaliwa, ni kama ule alojenga vitu ndivyo sivyo, sivyo alivyoambiwa, sivyo alfanyavyo, sivyo ambiwavyo, alivyoambiwa sivyo alivyofanya. Kwa hivyo ikiwa haikukubalika, wa haina maana ya somo hili, itakuwa katika yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, kama saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal 'atasha. Wangapi wakafunga na wakaenda huko akaambiwa wewe ulikaa na njaa, wewe ulikaa na kiu, hukufunga. Mungu asitujalie katika hao. Tukifika sisi iwe katika somo ni katika mezani ya hasanati, ni wale ambao kwamba tunaambia somo li wa ana ajizi bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ambayo ni mada ya somo. Na leo tulikuwa na mada muhimu sana tukisema Ramadhanu ghayyarani, Ramadhani imenibadilisha mimi. Binadamu ataka abadilike na hawezi kubadilika mpaka abadilishwe. Kitu chochote hakibadiliki bila kubadilishwa. Ikiwa kubadilishwa hakibadiliki. Kitu weza kukibadilisha. Angalia maji ni meupe, lakini unapotia rangi nyekundu atakuwa mekundu, ukitia rangi ya manjano atakuwa manjano, na ukitia rangi ya blue atakuwa blue, rangi yote. Na chakula ni hivyo hivyo, ukitia chumvi itakuwa cha chumvi, ukitia sukari itakuwa chakula cha sukari. Na binadamu utaona hata nguo pia mpaka ibadilishe. Weza kanzu ile leo ukabadilisha sampuli nyingine na namna nyingine. Sasa huwezi kubadilika bila kubadilishwa. Na sisi tuna kitu ambacho kwamba chenye kutubadilisha, nao ni Ramadhani. Ramadhani hayani. Ramadhani imebadilisha. Je, wewe imekubadilisha Ramadhani? Je, Ramadhani imekuathiri? Je, Ramadhani imekuingia katika moyo wako? Je, Ramadhani imekuingia katika roho yako? Je, Ramadhani imeingia katika nafsi yako? Kwa hivyo nataka wewe ubadilike. Masikitiko makubwa sisi hatubadiliki. Ama hubadilika Ramadhani, ikishakumalizika Ramadhani tukarudi vile vile hali yetu. Itaka kubadilika Ramadhani ndio tuendelee kubadilika. Ramadhani tusifananishe na miezi mingine, kwa sababu Ramadhani mambo yake ni makubwa. Ikiwa leo faradhi moja ni faradhi 70, ikiwa sunna ni kama faradhi, vipi chansi kama hizi tuziache? Leo tumepata chansi kubwa, tumepata nafasi kubwa, tumepata faragha kubwa. Tuna faragha ya kufanya ibada nyingi, sio faragha ya kufanya machezo mingi. Na nafasi ya kuswali sana, ya kusoma Qurani sana, ya kutoa darasa sana, yote hii ni nafasi. Kwa hivyo sisi nataka tubadilike, na kubadilika ni Ramadhani. Ndio ishara akasema Ramadhan madrasatul hidayati wal hula kulli Ndio madrasa iliyokuwa juu. Hakuna madrasa kubwa ambao watu wamesoma kama Ramadhani. Hakuna madrasa kubwa ambao watu wanasoma kama Ramadhani. Kulliyatul Adabi wa Tuathi ndio kulia, ndio chuo kikuu, ndio college. Kulia ni college, jamia ni university. Kulliyatul Adabi wa Tuati ndio kitabu, ndio college ya adabu. Utaona college inasoma muda mchache sana, miezi 5, miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, lakini wajua kulliyatul adab, wajifundisha adabu watu, ndio kubadilika. Kubadilika ni kuongoka, kubadilika ni kupanda daraja, kubadilika ni kuwa na adabu na heshima na tabia nzuri, usiwe mjeuri, usiwe na kiburi. Kubadilika ni kufanya twaa, twaa zako uziongeze ibada. Ndio tunaona Mwenyezi Mungu au na katika hikma zake akaamua ikawa Ramadhani ikawa swala ya tarawehe. Kwa nini tarawehe tukasikia mwezi mwingine? Tarawehe huwezi kuswali baada ya Ramadhani, fungu kwanza, fungu pili, fungu tatu, fungu. Kwa nini swali? Si ni ibada tu. Lakini angalia tarawehe ni mpaka Ramadhani. Baada ya Ramadhani huwezi kuswali, na kabla ya Ramadhani pia huwezi kuswali. Umebadilika kubadilika. Je, ikiwa swala yenyewe imebadilika, je, itakuwa wewe hubadiliki? Ikiwa swala yenyewe tumeongezewa tarawehe raka 20, je, hatuwezi kubadilika kwa ibada? Leo tumebadilika kula, tuwata kula mchana chakula cha halali na kunywa halali, twala magharibi. Kwa Ramadhani abadilisha. Angalia watu walivyokuwa na nidhamu, mpaka magharibi watu wanaangalia wakati, dakika 10, dakika 20, dakika 5, mbona hawajazi? Lakini mwezi mwingine hatuangalie. Imetubadilisha mpaka kujua time, mpaka tumekuwa tunawekewa timetable, kalenda ya tarehe wakati wa Ramadhani. Ili tumebadilika kwa sababu ya kuangalia nyakati. Leo Ramadhani tumebadilika mpaka chakula chetu pia. Kuna vyakula maalumu malanti hatuvili, lakini Ramadhani ukipigania. Kuna vyakula malanti hatuli. Tuchukue mfano mdogo tu, tambi za mapapai malanti hata haziulizwa, kuna zitaka sasa kuziuliza. Uji malanti tunaona hata watu wataka, lakini sasa uziuliza. Basi na hichi na hichi na hichi, watu huwa wana hamu ya Ramadhani. Leo mtu anaona malanti aweza kuja sima na sukuma, hata akasukuma makini, lakini Ramadhani tunaona bwana pakapata hichi pakapata hichi. Kwa hivyo Ramadhani utasikia uweka hichi, usiku ataweka podini, ataweka stadi. Yaani Ramadhani wabadilika paka chakula, wabadilika paka mwendo, wengine wabadilika paka sauti pia za Ramadhani. Ukamwona mtu sauti yake nyingine mchana na usiku sauti yake nyingine. Wengine paka kutembea pia, wakitembea wabadilika kutembea vingine. Wengine paka mavazi, Ramadhani ndio vaa kanzu, Ramadhani ndio vaa kofia, Ramadhani ndio tuma msare, Ramadhani ndio shika tasbihi. Yote katika Ramadhani hubadilika. Kwa hivyo nataka tubadilike. Ramadhani ghayyarani wa anta taghayyarta. Ramadhani imekubadilisha, je, umebadilika? Ramadhani ghayyarak wa anta taghayyarta. Ramadhani imekubadilisha, je, umebadilika? Ramadhani waambia jitambue, binadamu ajitambue taksiri yake, ajitambue udhaifu wake, ajitambue unyonge wake. Maana Ramadhani ujitambue bwana, wewe binadamu wakana njaa. Je, wewe unazo umekana njaa, lakini wengine hawana ndo wakana njaa. Wewe unazo wakana njaa, lakini wengine hawana. Leo wewe wafuturu, je, Muislamu mwenzako mwingine afuturu? Ramadhani yataka ujitambue. Mimi hata kana pesa fulani, hata kana hela ngapi, hata kana friji nimejaza chakula fulani, hata kama na freezer meza fulani, hata kama nauza kula, lakini siwezi kula. Kwa nini siwezi kula? Nimekatazwa. Kwa nini nimekatazwa? Nifunge. Kwa hivyo mimi nibadilike na nijitambue kwa mimi nitaksiru. Ramadhani ndio ujurudi kwa Mwenyezi Mungu, utubie. Ndio kwamba shahru tauba, shahru maghfira, mwezi wa kutubia ni mwezi wa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni mwezi wa kuacha ada, zile ada zako ziache. Ukiwa na ada za sigara, Ramadhani usiache. Una ada za kuzini, basi Ramadhani usihazini, usile marungi, usivute sigara, useme mabaraza mabaya. Una ada ya kuzilipa swala, uswali kwa wakati sasa Ramadhani.
Una ada kwa usaidie watu, sasa Ramadhani usaidie watu. Una ada kwa upige salamu watu, sasa upige salamu watu. Una ada kwa kuna furaha, kuna tabasum, kusmile, kufurahi na watu, sasa Ramadhani atakao smile, utabasum, usaidie watu. Angalia Ramadhani inapobadilisha, angalia wanawake wetu malanti na Ramadhani wa vipi. Katika Ramadhani utaona wanavyopeana vitu, hadaya, tunu. Ikifika wakati wa magharibi utaona huyu amechukua kibakuli, huyu amechukua kisahani, amempelekea huyu kitu fulani na yule amemrudishia kitu fulani, huyu amempelekea hichi, huyu amemrudishia hivi. Utafikiri ni yale mabasi ukishana, huyu ana kibakuli hichi na huyu ana kibakuli. Na ndio inavyotakana. Wala wewe unaopewa na wewe pia utoe. Usiwe mtu jirani yako, ndugu yako, family yako amekuletea kitu Ramadhani kwenye kisahani, wewe ukirudishe kitupu ni makosa. Amekuletea tambi, wewe mrudishie viazi. Amekuletea bajia, mrudishie mkate. Amekuletea mahamri, mrudishie mara. Yaani watu wapeane tahadu, tahabu, peaneni mtapendana. Katika wewe ukitaka upendane na mtu ni kupeana. Usiwe kama kaburi. Kaburi hupewa tu lakini hatoi kaburi. Pelekwa maiti tu, uzikwa. Lakini hata siku moja kaburi sema, niuletea maiti, ngoja mimi mape dhahabu. Ngoja na nao shimo nao. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi ikatoa uzito wake. Kwani fi ardhi na uzito gani? Ardhi na madhahabu, ardhi na mawe ya thamani. Leo sisi tupeleka maiti basi kaburi bwana tukwende. Kwa hivyo usiwe kama kaburi. Maka wengine makaburi bao huletewa. Ukimletea chakula basi badili ya kuwa hakundishi na kile kibakuli chenyewe pia hakundishi, na kile kisahani chenyewe pia hakundishi. Jamaa, baada ya huduma na hasara, yeye amekuletea hichi na mletee kila mtu. Innal hadaya ala qadri muhdia. Kila mtu alete tunu kwa kadiri ya zawadi. Mwangalie Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa akifanya karamu, akiwalika, akiwalisha binadamu, majini, ndege, wanyama, mashetani, akiwafanya karamu. Leo Hudhud amwambia Nabii Suleimani, mimi basi Nabii Suleimani utualika na sisi hatukualiki, kwa hivyo na mimi nakualika. Hudhud ndege amwalika Nabii Suleimani karamu. Hebu Hudhud ndege kama hichi kindege kidogo kizuri kitapika nini? Kitamwangalia nini? Nabii Suleimani ni jeshi, fikiria jeshi la kibala hawana mwanzo na mwisho. Ukiketi mwisho jeshi Suleimani huoni mwanzo wapi, na ukiko mwanzo huoni mwisho. Leo Hudhud afanya karamu, amwalika Nabii Suleimani. Nabii Suleimani hakufanya kibri. Hudhud bwana, nitakwendaje kwake bwana? Na ndio Mtume sema la hudia ile kurao la kabitu, leo nitaletwa kwato nitakubali. Mtume asema leo tampekea marondo ya mbuzi na ng'ombe yale maguu, huyo afanye supu, mtu atakubali. Mtu asema unaleta marondo kwa mimi ni mlevi? Unaleta maguu ya mbuzi nikwambia mimi nitaka marondo. Mtume uko tayari aletwe marondo ya mbuzi na kondoo na ngamia akubali. Mswali Mtume. Leo Nabii Sulemani, Mtume asema aje kutukuliwa na kijakazi apelekwa katika nyumba, aenda karamu. Nabii Sulemani alikwa na Hudhud. Anambia Hudhud, wewe utanipikia nini wewe? Wewe utaniandalia nini? Lakini anasema damu ni walishi itakwenda. Ijaba tu dawa ndio haki ya Muslim na Muslim. Akatoka Nabii Sulemani na jeshi lake wakaenda mpaka katika ufuo wa bahari. Maana anaambia karamu itakuwa katika ufuo wa bahari. Jamaa wamekaa ngojea, kutaletwa biriani, pilau, mikate na mbuzi na ng'ombe na ngamia. Kutaletwa nini? Karamu ni halua, ni keki, ni baskuti, ni vitu gani? Muda onekana Hudhud ameingia peke yake, amekuja na kiparari, amekuja na kinzige. Parari ni mnyama mdogo nzige. Amekuja na kinyama kiparari kinzige kidogo, amekuja nacho mbio mpaka kwenye maji ya bahari ya chumvi. Amekwenda kukivika, kukitia ndani ya maji, amekizamisha ndani ya maji bahari. Baada ya kuzamisha, amechukua kile kinzige na kiparare, anakuja mpaka Nabii Sulemani, amwambia karamu nikualika ni hini. Nzige uliwa, parare uliwa, anataka kufa parare samaki. Nabii Sulemani amwambia Hudhud, haya kiparari hichi kitanitosha wapi mimi? Maana parari ni huliwa. Hata maswahaba alipigana vita wakati Mtume siku 7 kahula parari tu nzige. Akamwambia haya, mimi nitakula ni jeshi langu.
Hudhud akamwambia man fatahu lahmu fa alayhi bil maraq, asema alokosa nyama apatilize supu, alokosa nyama apatilize supu. Nyama nini na supu ni? Akaba nyama ni uparari nzige, supu ni maji ya baharini. Tena supu yenyewe hata chumvi shatilia. Ana maji ya bahari hataki chumvi aingie kabisa, labda kama za kupumzika upumzike, lakini haipumziki. Kwa hiyo hilo jeshi lako, hao majini na mashetani na binadamu na wanyama na ndege, wapatize supu, supu bure ya baharini. Wao wale supu, lakini nzige parare ni badilika, jitambue, wacha mazoea. Tuache sisi Ramadhani fanya mazoea, hafanyi kuwa ni ibada. Mtu ataka kila Ramadhani ikienda mbele azidishe ibada, si kila tukienda mbele ndio tuzidi kufanya uvivu, kila tukienda mbele hatuna nishati tena, kwa sababu hatushindani na nafsi zetu, hatupigani na nafsi zetu, twashindwa na nafsi kwa sababu hatuwezi kupigana nazo. Basi waambiwa taghayyar, badilika, arif nafsak, jijue nafsi yako, utruki alada, wacha mazoea. Basi Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na tuepushe kila shari. Bado tuendelea na mada ya saumu leo inshallah, na kesho pia ndio tutakuwa tukimalizia, kisha baadaye tuangalie mada nyingine, kwa sababu tuzitie nyoyo zetu katika saumu ili tupate ile sirata al-mustaqim, njia ya lingana. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Allahu.